Atasema yeye mwenyewe, maana yeye ndio mwenye kanisa lake. Bwana asifiwe. Basi nichukue nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na nafasi. Miongoni mwetu yuko mtumishi wa Mungu Daudi Mwambungu. Yeye alishawahi kuwa kiongozi mkubwa sana wa kanisa na mpaka sasa yuko kwenye masomo ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaribishe sana mtumishi wa Mungu, makofi mengi kwa ajili yake. Karibu sana. Bwana u sehemu ya rafiki katika
Natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea tena pamoja na wewe, sema pamoja na wewe katika natembea. Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa kuruhusu niipandie madhabahu hii. Mimi ni mtumishi wako, mimi ni chombo chako, nitumie upendavyo, najidhabihu kwako katika jina la Yesu. Neema yako na upako wako na nguvu zako zikatufunike kwa uweza wa jina la Yesu. Sema nasi vile ulivyokupendeza na vile utakavyo, kwa utukufu mkuu wa jina la Yesu, na neema yako kuu ikatuatamie kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. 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 Bwana asifiwe. Kwanza kabisa nianze kutambua nafasi za watumishi wa Mungu, kianza na mwenyekiti wetu wa kongamano Benson Sikazwe. Mungu akubariki sana kwa huduma na kazi njema, na katibu pamoja na viongozi wote, itifaki izingatiwe. Hongereni kwa kuandaa kitu hiki na kamati nzima. Mungu awabariki. Lakini pia nitambue uwepo wa mchungaji mwenyeji. Mungu akubariki sana kwa kukubali na hata kuruhusu na hata kutafuta namna gani tunaweza tukalala na kuishi. Mungu akubariki sana. Nitambue uwepo wa wachungaji mbalimbali kutoka madhehebu mbalimbali mlioko hapa. Mungu awabariki na natambua huduma yenu. Mungu awabariki sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wahubiri na walimu mbalimbali ambao tangu tulipoanza wamekuwa wakimtumikia Mungu. Mungu awabariki sana. Ninatambua huduma yenu, nami katika mafuta hayo kwa jina la Yesu aliye hai ninapandia hayo mafuta katika mbingu za Bwana. Haleluya. Nitambue uwepo wa waimbaji. Wewe ulikuwa unaimba vibaya, wewe ulikuwa unaimba vizuri, natambua uwepo wako. Yaani kuna watu nilikuwa nawaona hamjui kuimba ila mnajikakamua Na Mungu amewatumia hivyo hivyo, pamoja na kwamba hujui kuimba, umejikakamua, nitambue uwepo wako pia, maana vinginevyo usipojitokeza hatuwezi kujua kama una kiu ya hicho kipawa. Mungu akubariki sana pia. Nimesema Mungu akubariki sana pia. Na kwa kuwa una hiyo kiu, Mungu akuinue pia. Amen. Lakini pia Mungu awabariki wale waimbaji ambao una kipawa kabisa cha kuimba. Hata kama wengine walikuwa wanang'ang'ania kushika maiki wakati hawajui kuimba, ulijaribu kuwa na hekima ya kuwapisha ili waimbe, pambio inaenda huku biti, wao wanaenda hivi, lakini ukakomaa hivyo hivyo kuwa nao ili kazi ya Mungu iende. Na hii ndo dozi pia kwamba ukiona hujui kaa pembeni ufundishwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Na sijaanza bado, naona kama watu wameanza kuninunia. Punga mkono namna hii kama hujaninunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitafundisha mamlaka tatu za kifalme. Jina langu mimi ninaitwa Apostle David Simon. Sisemi ninatoka dhehebu gani, kwa sababu hapa tuko madhehebu mbalimbali. Nikianza kunadi dhehebu langu hapa, naweza ukashangaa inaleta shida. Na by the way, sikuambiwa na mwenyekiti wa kongamano kwamba nitaje dhehebu. Nashukuru Mungu kwa hilo. Nimeeleweka, nimeeleweka, ila ni miongoni mwa madhehebu ya Kiprotestanti. Amen. Amen. Nitafundisha mamlaka tatu za kifalme. Mamlaka tatu za kifalme. Na katika hizi mamlaka tatu huwa mara nyingi hizi mamlaka zinajua kufanya kazi. Kama muda wangu hautanibana, ningependa sana hizi mamlaka ziweze kufanya kazi pia kwenye hili kongamano. Amen. Amen. Bible inasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wokovu sio tu kuokoka. Wokovu ni pamoja na kuponywa. Amen. Amen. Na itakuwa mbaya sana ukiondoka haujaponywa. Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Yesu asifiwe. Fungua kitabu kile cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 28, lakini pia nitasoma Mwanzo sura ya kwanza. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19, na pia nitasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Biblia inasomeka namna hii. Samani, hivi yule anayesoma Biblia amesetiwa au ni mtu mwenye anapenda kumwomba? Nifikiri sie nikakiuka utaratibu, kumbe ameshasetiwa, alafu nikawa nasoma mwenyewe. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Usiangalie yaliyomo, ni pale mwanzoni tu. Mwanzo sura ya kwanza, mstari ule wa kwanza imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nitazungumza mamlaka hizi tatu, lakini nimesoma hivi vitabu viwili kwa maana katika utendaji wa Mungu aliye hai kuna ofisi tatu zinazofanya kazi katika mamlaka zake, na katika ofisi hizi tatu zinaoperate kwa viwango ambavyo zimegawana majukumu. Hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni mmoja, ila ofisi za kiutendaji ziko tatu. Wala hakuna Mungu wa tatu. Mungu ni mmoja. Na nimesoma kitabu cha Mwanzo ili uelewe kuna Mungu muumbaji. Amen. Na kiwango cha Mungu muumbaji ni muumbaji wa viumbe vyote na ni muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo huyu Mungu muumbaji anaweza kufanya kazi na yoyote, hata mganga wa kienyeji, kwa sababu ameumbwa na yeye. Kuna mtu naongea naye hapa? Yaani Mungu muumbaji anaweza kufanya kazi na kiumbe chochote. Kwa hiyo mtu akikwambia namwamini Mungu, hata kama ni mlevi, ujue anamwamini Mungu muumbaji. Na katika level za Mungu muumbaji anafanya kazi na yoyote na chochote. Lakini pia hata shetani anaweza akajitokeza kwa Mungu muumbaji. Kuna mtu naongea naye hapa? Kuna mtu naongea naye hapa? Narudia tena, shetani kwa sababu ni ameumbwa anaweza akajitokeza kwa Mungu muumbaji. Wasomaji wa Biblia mnaelewa, kuna wakati ambapo wana wa Mungu walikuwa mahali wamejihudhurisha mbele za Bwana. Biblia inasema shetani naye akawepo, akajihudhurisha. Alafu Bwana akamuuliza umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzurura huko, na mimi nimeona hao wanakuja na mimi nimekuja. Kwa hiyo tunaposema jamani, tusogee mbele za Mungu wote, utajikaza kisabuni hata kama una wadudu. Tukisogea kwa Mungu muumbaji, utajikaza kisabuni na wadudu wako, ukakaa tu umekauka, lakini ndani unajua kabisa mimi nina wadudu huku ndani. Na Mungu muumbaji akawepo tu, na wewe ukawa sehemu ya viumbe vyake waliosogea mbele zake. Hiyo ni level ya Mungu muumbaji. Amen, amen. Sasa huyu Mungu muumbaji kuna viwango vya level fulani anaopaleti katika viwango vya ofisi kuu tatu katika ufalme. Ofisi ya kwanza ni ofisi ya Mungu Baba. Hii ofisi inaanzia hapo kututenga. Hebu sema kututenga. Ofisi hii inaanza kututenganisha kati ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
Kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Kwenye ofisi ya Mungu Baba inatutenga. Ngoja nikwambie kitu, kuwa mtu wa Mungu usije ukafikiri unaweza ukawa mtoto wa Mungu. Kwa sababu wako watu wa Mungu ni watu wa Mungu kabisa, lakini kuwa mtoto kuna level. Amen. Amen. Na kwenye hizo level ukishakuwa mtoto unaingizwa kwenye himaya ya kifalme kama mtoto. Haleluya. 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 Na Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Hebu tusome, maana yako kama mstari mmeshaka kariri. Tukasome kwa pamoja, 1 2 3. Bali wote waliompokea.
Wamefanyika kuwa watoto wa Mungu.
Kwa hiyo kuwa mtoto wa Mungu ni kanuni, na kanuni mojawapo ni kumpokea Yesu Kristo. Hakuna kupinda hapo, hakuna kupinda hapo, ni kumpokea. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa nini?
Uwezo.
Maana yake neno uwezo, maana yake aliwaondoa katika kuitwa wana kupelekwa kuitwa watoto. Unaweza ukawa na wana nyumbani kwako, lakini watoto wakawa wachache. Kuna mtu ninaongea naye hapa? Kuna mtu ninaongea naye hapa? Sema amen kama umenielewa. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Tusome kwa pamoja, hamna kutegeana. Mathayo 1:21, tusome 1 2 3.
Naye atazaa mwana,
Tusome wote 1 2 3. Naye atazamwa, ehe, utamwita jina lake, ehe.
nawe maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kwa hiyo hao walikuwa ni watu wa nani? Wa Mungu. Unanielewa? Yesu anapozaliwa anakuja kuwaokoa watu wa nani? Wa Mungu, ili awafanye kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kuna mtu nimeongea naye hapa? Kuna mtu nimeongea naye hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika eneo hili la kuwa mtoto wa Mungu ni kwenye eneo la kuingizwa kwenye familia ya baba yako. Na familia ya baba yako ni lazima ujue familia ya baba yako ina maadili gani. Kuingia kwenye familia ya baba yako bila kujua maadili yaliyoko kwenye familia ya baba yako ni hatari, kwa sababu unaweza bila kuelewa ukajikuta kwenye familia ya baba yako unaishi kama mtumwa. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna vitu vitatu kwa mtu anayeingia kwenye hii familia ya baba yake. Jambo la kwanza ni wokovu. Jambo la kwanza ni wokovu. Wokovu. Jambo la pili ni hekima. Jambo la tatu, huduma. Sijakosea, viandike hivyo hivyo kwa umuhimu wake. Jambo la kwanza ni wokovu. Jambo la pili, hekima. Jambo la tatu, huduma. Ukiokoka alafu Hujapokea hekima ukaanza huduma, tutakugundua tu, tutakugundua tu. Yaani ukiona mwenzako amesimama unatamani ungekuwa wewe, na kwa sababu utakuwa umekosa kile, kuna tabia za asili za ukoo wenu zitafanya na wewe kazi kwenye huduma. Narudia tena, jambo la kwanza nimesema wokovu, la pili nimesema hekima, la tatu nimesema huduma. Ni kwa umuhimu, nimeweka hivyo matatu, ni kwa umuhimu, yaani ndio kanuni za kiroho. Ukishaokoka unatakiwa kupokea hekima, na hekima huwezi ukapata popote kwenye neno la Mungu, ndio kuna hekima. Amen. Na cha nne ndio huduma iliyoko ndani kwako ianze kufanya kazi. Nisikilize kwa makini, mlioko jirani msaidieni aliyoko pembeni. Nisikilize kwa makini. Ukipokea wokovu, ukaruka ile ngazi ya hekima, ukaenda kwenye ngazi ya huduma, utakuwa umeokoka na una huduma, ila ndani yako majini ndo yanakufunulia, majini ndo yanaoperate na wewe. Ndo watu wa namna hii huwa wanaoteshwa ndoto 3 mpaka 4 kwa siku. Ukiona unaota ndoto 3, 4, 5, 6 kwa siku moja, kuna majini ndani yako, kuna mipepo, kuna mijini. Na kwa nini? Ni kwa sababu kuna ngazi umeiruka, na shetani kwa sababu anajua umeruka ngazi fulani, anauzumu ukoo wako. Akisha uzumu ukoo wako, akagundua kwenye ukoo wenu kuna aina ya tabia chafu za hovyo na aina ya maneno fulani ambayo ukoo wenu huo unayatumia, inayachukua yale maneno inakuwekea pia. Ndio maana kuna watu ni watumishi, hawaoni shida kusema uongo madhabahuni, hawaoni shida, hawaoni shida kutoa shuhuda za uongo madhabahuni, hawaoni shida, hawaoni shida kusema nilienda mahali fulani nikamwambia kiwete tembea, akatembea. Hawaoni shida wakati hata wahoma hajawahi kuombea akapona. Kwa nini? Majini. Unajua, nikisema mapepo nitakupa hadhi kidogo, si wengine watasema ni upepo tu. Nasema majini. Nafikiri hiyo lugha ndio itakuwa nzuri, itapenya vizuri. Majini. Na majini yakiwako huko ndani hayatakuzuia kumpenda Mungu, hayatakuzuia kufanya huduma, hayatakuzuia kufanya chochote, ila yatakuwa yanafanya na wewe kazi na yatakusaidia kuingiza hila kwenye ufalme wa Mungu. Yaani wakati watu wanasema tufanye hili na hili hili na hili, majini yatakuwekea unyenyekevu, alafu yatakuletea hekima fulani ya kipepo. Unaanza kusema wapendwa, nionavyo mimi, tukifanya hivi na hivi itakuwa vizuri na mazingira yatakuwa vizuri. Wewe unafikiri unaongea na mtu, kumbe unaongea na jini lililoko kule ndani, majini. Kwa hiyo kutoka wokovu unaingia nini? Hekima. Ukitoka kwenye hekima ndio unaingia kwenye nini? Na nimeshuhudia pia kuna watu ambao ameruka wokovu, ameruka hekima, ameingia kwenye nini? Sasa huku watu wanamshangaa, mbona kama katuni, mbona haeleweki? Huduma kweli anayo, ila ameruka hatua. Kwa hiyo usitegemee huyo kama ni miongoni mwa watoto wa Mungu. Huyo ni miongoni mwa watu wa Mungu. Ndio maana injili itahubiriwa kanisani, Itahubiriwa, katikati ya wachungaji itahubiriwa, katikati ya mitume itahubiriwa, katikati ya manabii itahubiriwa, popote itahubiriwa, uwe nyumbani kwako itahubiriwa, mtaani kwako itahubiriwa, uwe sokoni itahubiriwa. Kwa nini? Kwa sababu tunachotamani watu wapokee hekima ya Mungu aliye hai na wokovu wa Mungu aliye hai. Kabla wajaendelea na yoyote, unahitaji hekima ya Mungu aliye hai. Kuna mtu ninaongea naye hapa, kabla hujaanza kuombea hayo mapepo, unahitaji kwanza upokee wokovu, uingie kwenye hekima ya Mungu aliye hai. Kuna mtu ninaongea naye hapa, kabla hujaanza na wewe kutamani kuhubiri Injili, kwanza unahitaji upite kwenye wokovu. Kabla hujaendelea na safari, tafuta hekima ya Mungu aliye hai kwanza. Umeruka hatua, ndio maana unaishi na majini. Mijini imekaa huko. Tukipata nafasi ya kulipwa tutalipwa. Mengine nayaona. Haleluya, haleluya. Nisikilize, nisikilize. Wale walio wana wa baba yao wanajua tabia ya baba yao. Tabia ya baba yao. Tabia ya baba yetu ni mvumilivu. Tunakushangaa wewe huna uvumilivu. Umeninunia. Nimesema tabia ya baba yetu ni mvumilivu. Tunakushangaa wewe. Hebu geukia jirani yako mwambie na wewe huna uvumilivu. Haleluya. Kama hujaninunia nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya baba yetu ni mpole. Tunakushangaa wewe. Unaongea na mtu hajamaliza hata kuongea umeshadakia, yaani ni mjuaji balaa. Baba yetu mbona anatuvumilia? Unaweza ukaomba hata lisaa lizima, anajua kabisa umeanza kule unaongea pointi zingine hazielewi. Unakuja mwishoni unaongea ka pointi unasema yale mengine hamna mwanangu, na kujibu kwa hili. Baba yetu ni mvumilivu hata kutusikia. Mbona wewe hauna? By the way, kuwa katikati ya waliookoka haina maana umeokoka na wewe. Sijakosea. Kusijatangaza kuna kongamano na watumishi wa Mungu watakuja kujoini kwenye hilo kongamano na kuungana na sisi, haina maana umeokoka. Lakini pia kwenda kanisani kusali haina maana umeokoka. Unaenda kwa Mungu muumbaji. Unaenda kwa Mungu muumbaji.
Sio kwa Mungu Baba.
Unanielewa vizuri? Watu wanaoenda kwa baba yao wanaenda kwa heshima. Kwa nini? Kwa sababu baba anaheshimiwa.
Amina.
Biblia inasema kwenye Malaki sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6, anasema mtumwa umheshimu bwana wake. Anasema mimi heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mbona hamna heshima kama mimi ni baba yenu? Mbona hamna heshima? Wanaoenda kwa baba yao wanaenda kwa heshima. Ninaongea na mtu wewe? Ninaongea na mtu wewe? Wana heshima ya kila kitu. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie unaelewa. Muulize tena, unaelewa? Najua moyoni unajiuliza, yani ingetoka nafasi hapa ningeokoka sasa hivi. Utaokoka tu.